Crazy Rocket now available on PMBet.
Malezi tu, hata mapenzi. Yaani baby, yaani akinitibua mtoto, akinitibua mpenzi, forget about being a celebrity. I'm a human, nina moyo. Na mimi sitaki mwanangu akue kesho aseme si mnaona mamake Gigi Money ndio maana maana midomo inaumba and I don't really need myself for my baby. Baby yule anapigwa. Kuna muda mtoto mwenyewe akiniona tu atatetemeka kama IC. Yaani unajua yeye kama ana mdodo baby. Yaani anajua kifuatacho. Ni sio mambo mageni jijini. Yatamkuta. Yaani bao moja baby, begi lenyewe unalikuta limepanda lenyewe mgongoni ki. So it's like najaribu kumfundisha kuna siku sitokuwepo. Kuna muda mimi sio mama tu, ni rafiki yake. Na kuna wakati hatakuwa na mimi na atatupa hilo begi. Watu watasema huyu ndo alivyolelewa. Sijui unanielewa. Ila yule hajalelewa hivyo baby. Jaribu uone. Yule hata ule hapo kama sijampiga jicho la side eye bombastic yali. Lazima uwe na limit na mtoto. Tulivyolelewa sisi tuwalewe na wao. Kwa sababu tukisema tulee, Maila ana simu ana laptop lakini paka niamue mimi atumie. Kwa sababu mimi pia hizo umri wake ni kwa sijaviona. We simu. Siwezi kaambia kuna Simba huko baby. Kumbe hamna Simba wala Diamond. Break up tupu.
Okay. Tukibaki kwenye simu hapo, niliona kuna clip inatembea ya Diamond alikuwa anauliza watoto wake kuhusiana na simu. Watoto wakasema hawana simu, akasema nitawanunulia. Nikaona baadhi ya watu wamemwataki kwa watoto wa umri huo kusajili mtoto simu.
Hao baby hao wanawataki au ni matakataka na wao wenyewe hawataki. Unajua ukiwa hutaki kitu au unawataki wenzao unakuwa hutaki sitaki unataka na yani takitaki. Wewe takitaki tafuta hela wewe. Sababu ukishakuwa unampa mtoto wako simu moja, it's matter of nini anakiangalia nini anakifanya.
Umesalia kuhusu
Kwa sisi wenye hela tunaweza kuambia faida ya mtoto kuwa na chombo chenye internet. Kwanza anaweza kutumia kuchora kutumia iPad, anaweza kufanya akapoteza ule muda wa kukaa kwa pani mama, mama, mama. Mimi kuna muda sijisikii kuitwa mama. Alafu hata kama ni mama, yani nakuwa usikie wait, mama which? Mama wewe ndo anja huu, mama how? Yaani black leo unaweka tu line ma we, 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 we. Ikifuta ndo mama nitarudi. Now Gigi Money baby. So ile simu inamsaidia yeye kufanya vitu vyake. Inamsaidia ku Google. Sema tu baby kuna jinsi ya kufanya simu ukaisajili na ikaonekana anatumia mtoto wako, kuna vitu anakuwa na access navyo. Hicho ndo watu waelewe. Sio kwamba atumii nani hizi wherever. Mtoto yuko kwenye Apple baby, kalingata limeganda. Hatari. So wewe kwa mimi nikisema tu namfungulia mwanangu family child, yule anaangalia katuni tu na kuchora michoro. Kwa kuwa na simu mtoto ni sana. Mimi nampigiaga au nimpigie hapo usikie anapoongea mtacheka nyinyi. Hey mom. Yeah, I just hate now. Bwana mimi sitaki, sijalelewa hivyo naogopa. What else? I think we done now bado.
Sawa, kwangu mimi la mwisho.
Wewe twende hata mimi niko sawa hata tukeshe hapa.
Hata tukeshe sawa. Kuna clip moja Harmonize alipost kwenye Insta story yake.
Kafanyaje tena baby?
Alikuwa anauliza tu, alikuwa anauliza mashabiki zake kuwa wewe ni mwanamke wa aina gani, huwezi kudate naye, kitu gani akikifanya. Lakini pia kilipili kwa
Akanisema mimi yeye ajabu.
Alitolea mfano kwa kuhusiana na ile video ambayo mlifanya wote. Ulikuwa unavuta sigara na nini, so design kama yeye mwanamke ambaye anavuta sigara, harufu ya sigara nini hakupendezwi, watu wakamfollow.
Oh. Kwa vitu vingine Rajabu akiongea hizo ni mumsikiage mumwache. Nyinyi mna uhakika gani kama bado au mna nini? Nyinyi mnajua wewe umepita kwenye maungo yangu. Kanishtua. Nasikia kwenye viungo huko upepo vya jamaa, mtanusa chupi, mtadondoka. Kuna upito kutoka kukutana nao kwenye nguo ya mtu ya ndani usiamke. So tumeongelea nani Rajabu? Rajabu ni rafiki yangu na ile ni cast nimepewa, naweza kusema pia naishi nayo half, lakini sio kwamba vyote naishi navyo kwenye ile cast. Na mimi nafanya chochote kinachoniingizia hela. Hata ikitokea niki nimepewa baba yako sasa hivi abidi niigize naye, niko naye pale na ndo nampaka black zile ndevu baby nampaka. Yaani niko naye kibamba tena natoa mvi namweka ujanani. Yaani maji ya moto simpozi. So speak of Rajabu. Rajabu mimi bwana ndio nishaambia hivyo, ndo nimeanza kuweka eka. Akishafika size yake ya bombo kla mtaona. Yaani ikishafika tu size ya bombo kla, so bombo kla. Mwenye akubwa bombo kla. So bombo kla mimi ni mshikaji wangu sana. Ila sasa ikitokea ndo tumekutana nchi ambayo ina mtu yoyote tu kwa mimi itakuwaje nafikiri. Wewe umecheka umecheka kwa nini?
Okay.
Ndio hivyo tu.
Majibu mashallah.
Of course sasa hivi bombo kla. Ni bombo kla. Mtu kama bombo kla.
Imegharimu bei gani?
Bombo kla.
Mpaka bombo imekaa vizuri.
Bombo kla baby.
Ni bombo kla. Actually this is cost not too much money. Anaweza kufanya mtu yoyote, naomba hiyo niwaambie ukweli. Ila vinauma. Acha tu. Na viumi sana. Ila sio jua ile, unajua ile zamani kwa si hamna kukatika, kiuno kimekaza. Yaani kama gurudumu nipo siku hizi. So actually it's good but it's too bad. Unaumwa, unaweza ukaumwa ghafla usiku kiuno kaukisikie baby ganzi tu. Si unanielewa? Yaani mi wasichana surgery usifikiwa na bana sauti baby wangu kwenye maumivu. Ya, wewe sio ya. Vimeminya, vinaminyaga. Yaani na vikiminya, hizi surgery ni za wazungu. Na ndio maana unaambiwa kama unafanya surgery una hela, utapata shida. Unaweza ukajikuta unaifanyia tu surgery. Watoto wajue ili kurudishia hela yako baby. So this is something you need to do from your heart, for you, for yourself. Na mimi nimefanya baby very demure, very mindful. Ila sijafanya ya kishamba. Mimi nitaka nitoke kama sasa hivi nikarudi ubeli. Wewe malaika jamani.